Mbali na hayo, ikiwa ni siku moja pekee baada ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC kumtaka mbunge wa Mumias Mashariki Peter Salasya kufika mbele yake ili kuchunguzwa kuhusiana na madai ya kumshambulia mwakilishi wadi wa Malaha-Isongo Peter Walunya, mbunge huyo sasa anadai hatua ya EACC imechochewa kisiasa. Akiongea katika hafla moja ya maombolezi huko Eluche eneo bunge lake, Salasya amesema anashangaa ni vipi tume ya EACC inafuatilia suala hilo ilhali kesi hiyo bado inashughulikiwa mahakamani, akidai hatua hiyo inachochewa na mahasimu wake wa kisiasa. Tazama.
Kesi ya assault ati tena wanakupeleka EACC. Watu wangapi ambao wamefanya nini, wamefanya nini? Kwanza mimi kesi iko kotini, ningali huko na mnapeleka huko, hiyo ni siasa. Na mimi najua mtu ambaye anafanya maneno ni huyu hapa.
EACC is not summoning on corruption, it's on ethics. And we must call ethics to order. We must put things to order. I have no problem. Let ethics be investigated, and anyone against the law must face the full force of that law.
Na mimi kama mbunge nimesema wale watu wote ambao walihusika kwa kufukuza huyo walimu na kufanya ile maneno walifanya, watachukuliwa hatua kali na watashikwa na watalala venye pia mimi nililala katika seli.